Nikushauri na nikwambie wewe unayekuwa unanifuata inbox. Kuna mtu ananifuata inbox kwa kunipongeza kwa ninachokifanya. Mwingine ananifuata inbox kwa kunitukana. Yaani nikwambie kitu. Dhahabu ya kijani ni kwa ajili ya kutoa elimu ambayo inastahiki. Yaani mimi nipo kukufundisha kile ambacho haujui, na hata kama unakijua nipo kukukumbusha. Nielewe? Unaweza ukawa na experience kubwa tena zaidi yangu mimi, lakini pia unaweza ukawa mzalishaji tena zaidi yangu mimi, kwa sababu kuna wakulima wananitumia document zile inbox, WhatsApp, wapi, and I see wanazalisha kuliko hata mimi. Hilo naomba niliweke wazi, wanazalisha kuliko hata mimi, lakini mimi niko pale kumkumbusha. Si unaelewa? Niko pale kumfundisha kile ambacho hajui ili aongeze uzalishaji. Naweza nikakupa mfano. Hii ni shilingi 100, hii ni shilingi 100. Sawa? Ni dhahabu. Haya, hata kama sio dhahabu ina rangi ya dhahabu, si ni kweli? Maana ingekuwa dhahabu tungekuwa hazionekani, au ndio maana hazionekani sasa hivi. Lakini nataka nikufundishe kitu kimoja hapa. Unapozungumzia namba 100 katika upande wa fedha kwa Tanzania, thamani yake inajulikana. Lakini unapozungumzia namba 100 kwa upande wa fedha Kimarekani, 260,000 na unapozungumzia hiyo ni dola sasa. Unapozungumzia namba 100 kwa upande wa fedha za pound, euro huko United Kingdom, huko Uingereza huko wanatumia pound na euro, huko Ulaya huko unazungumzia 350,000 kwa 315,000 au na 5,000. Sasa zote ni hela, zote ni hela, lakini thamani, nataka nikwambie nini? Thamani ya hii page ni kubwa sana kwa ambaye unataka kuzalisha kitu, na thamani ya tumbaku ni kubwa sana kwa ambaye umejikita kuzalisha tumbaku yenye ubora. Lakini hakuna thamani kumkuta au kunikuta inbox wewe mtu mzima na akili yako unanikuta inbox unanitukana. Sikatai, pengine ndo unajifunza matusi au pengine ndo ulivyo, lakini sikukatazi kunitukana, lakini asilimia kubwa nimewafumbua vitu, na asilimia kubwa nimewafundisha kitu, na asilimia kubwa mpaka sasa hivi watu wananipongeza kwa ninachokifanya. Lakini hatujaambiwa kupongezwa na watu wote. Hebu imagine unaweka bando unakuja kunitukana. Something amazing. Mimi nakuangalia katika taswira nyingine kabisa ambayo hata siwezi nikadili na wewe wala siwezi, yani do you can. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba hii page ipo na itaendelea kuwepo kwa sababu inatoa elimu stahiki, na namshukuru Mungu kwa sasa hivi tunafikia nchi tatu ambazo ni za kigeni, Malawi, na nchi hizo ni Malawi, Zambia, Zimbabwe na South Africa. South Africa inakuja kuja inaondoka. Sasa sijajua kwa kule wanalima tumbaku au la. Lakini nyingine ambayo inakuja kuja na kuondoka ni Pakistani, Brazil au wenyewe tunajua ni wazalishaji wakubwa, na China. Kwa peji sasa hivi wanaifuatilia sana. Lakini nikija kuangalia tena upande mwingine ni ambao ni mkubwa sana, hii peji inafuatiliwa ni Zimbabwe, Zambia na Malawi. Japo na Kenya wanakuja wanaondoka, sijajua kwamba wanalima au la. Lakini kwa nchi nilizoziangalia hizo nilizozitaja wanalima. Kwa let's grow, tunaendelea kukua. Lazima tuendelee kukua kwa sababu gani? Mwanzo tulikuwa tunafuatiliwa na watu 20,000, tukaja 30, tukaja 50, tukaja 160,000 hivyo. Sasa hivi tupo kwenye wafuatiliaji wa peji hii 1,500,000, namaanisha viewers.
Kwa hiyo unaweza ukajua, unaweza ukaona kwamba ni namna gani watu wanafaidika. Na wengi unakuta hata kama sipo comment unanikuta inbox. Ananiambia, "Bana brother, continue do this thing. Kweli mwaka huu hata kama tumekutana na anguko la soko, nimejifunza mambo mengi ambayo naenda kuya practice msimu ujao." Na mimi nashukuru sana kwa feedback kama hizo, mimi zinanijenga na zinanipa nguvu. Lakini pia pale ambapo utakuwa na changamoto, wewe nikute inbox, niambie changamoto yako, naweza nikusaidia changamoto yako private, kama ambavyo wengine tunafanya wananikuta WhatsApp, lakini naweza nikaona nitolee somo kwa sababu watu wengi wajifunze kupitia hiyo changamoto yako, kwa sababu vitu hivi sio vya kuficha, ni vitu vya kuweka wazi, kwa sababu vina faida tukivifanya kwa vitendo. Go, let's go, let's grow.